Niko vizuri.
Bwana CAF wameanza kwa kuweza kuwapiga nyundo mashabiki wa Simba kutohudhuria katika mchezo mmoja wa nyumbani, lakini pia wameweza kulipishwa kiasi cha pesa kutokana na vurugu ambazo mzilifanya katika mchezo wa robo fainali. Hii inaleta taswira gani, lakini pia unapeleka ujumbe gani kwa mashabiki ambao huwa wanafanya vurugu na wanaigharimu timu ambapo inahitaji sapoti kutoka kwa mashabiki?
Unajua mpira wa Tanzania unakuwa kwa kasi. Unapokuwa kwa kasi kuna mashabiki wengine hawajakuwa. Yaani tuanze na hapo.
Mashabiki
Ni kwamba mpira wa Tanzania unakuwa kwa kasi. Unapokuwa kwa kasi kuna mashabiki bado hawajakuwa kwa kasi. Kwa mfano, kuna mambo ya utani, kuna mambo ya vurugu. Utani wenyewe unaweza ukaleta vurugu kama wewe hujui utani. Lakini kama unaelewa nini maana ya utani, uweze ukaleta vurugu ya aina yoyote. Kwa sababu kuna mipaka ya kumtania mwenzio. Ukizidisha kiwango cha utani utaleta vurugu, mtaishia kupigana, mtaishia kufungiwa. Kama unavyoona sasa hivi Simba tunafungiwa mashabiki kutoingia kwenye mechi moja na faini inakuwepo. Ile inaigharimu nani klabu. Unaona? Kwa hiyo klabu iandae hela kwa ajili ya kufanya vitu vya maana, lakini tunaanza yaani ukiangalia ni watu kama wawili tu watatu. Hiyo mimi siwezi nikakwambia nafurahishwa kwamba shabiki mwenzangu alifanya vile na anaikosti klabu nianze kufurahia. Hapana, tunabidi tukue kisoka.
Kifupi, waliofanya hivi walizingua.
Yaani waliofanya hivyo walizingua sana, na vile vile kama kamera zinamulika vizuri, tuna haja ya kuwafundisha. Unajua mtu anapokosea kuna haja ya kumweka chini ili awe fundisho kwa watu wengine na kuwasi watu wengine wasio wanafanya vitendo vya namna ile ambavyo havina maana. Kwa mfano hata kesho, sawa, kesho tuna dabi ambao ni Simba na Yanga. Hawa ni watani. Sawa eh? Ukiangalia Afrika ni dabi kubwa sana inayoongelewa ni ya kesho ambao ni Simba na Yanga. Hawa ni watani wa jadi, lakini tuna mipaka. Hatuwezi kwenda kuanza kutukana viongozi, tukatoka hapa tukaanza kutukana nini? Hapana. Kila kiongozi ana nafasi yake. Sawa, na kila shabiki ana nafasi yake. Ndio maana tusitake kufikia hatua tukavutana tukapigana. Maana tutakoelekea kama hatuna afya ya elimu ya kuangalia mpira na kujua mpira, tutakuja kukunjana sisi kwa sisi, ambayo itakuwa inaleta taharuki. Sisi tuishie kwenye utani wetu. Vile vile tusiharibu vitu. Sawa, kuondoa viti, kufanya hivi vurugu, kupiga watu mawe. Tukue kisoka. Kama mpira unakuwa, mimi nadhani najaribu kuongea na mashabiki sisi kama tunaingia uwanjani. Hata tukiwa uwanjani, tukiwa kwenye vibanda umiza, tunakokaa sehemu yoyote, tukue, tusigombane. Yaani nalikemea sana, nachukizwa sana na watu ambao wanafanya vurugu kwenye viwanja. Nachukizwa sana. Kwa sababu inakuwa inagharimu watu wengi sana.
Unaona athari yote sasa kucheza bila mashabiki katika uwanja nyumbani, pengine mnaweza mkaikosti timu yenu sasa?
Ndio tushaikosti. So, kwa sababu ukisema mnaweza kuikosti, tunaikosti. Kwa sababu shabiki ni mchezaji namba 12. Sasa unapokuwa ushamuondoa mchezaji namba 12 unategemea nini? Kuna vitu tutakuwa tushavikosa. Wachezaji tunaweka kwenye morali, tunapokuwa tunawashangilia na wenyewe wanaangalia kwamba tukikosea hapa itakuwa sio hawatatuelewa. Sasa wanatupeleka tena kwenye vibanda umiza ambao tulishatoka sisi ambao tumezoea kuingia uwanjani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio vizuri, tuna vitu vikemee sio vizuri, na viongozi walipo wajaribu kulikemea sana. Mimi mwenyewe kama mimi nachukizwa na watu wanaofanya vitendo vya namna ile. Sio kwa Simba tu.
Wanazingua mashabiki wote wa timu zote hizi.
Mashabiki wote ambao wanafanya vitu visivyoeleweka kama hivi, kwa iwe Yanga, iwe Simba, iwe Azam, iwe Singida, iwe Kagera, ni vitu vya kishamba. Mimi nasema ni vitu vya kishamba sana. Yaani waachane na vitu hivyo, ni vya kishamba sana. Tutulie, tuwe smart.
Mashabiki kwa kuleta vurugu na kufanya vurugu uwanjani ni ushamba.
Mashabiki kufanya vurugu uwanjani, kutukanana, kufanya hivi, kupea, kupigana.
Pigana.
Mimi nadhani ni ushamba tunakuwa unaendelea wa mpira. Lakini mweleo uwezo ukasikia anafanya vitu vya namna ile. Tushashuhudia, tushaenda kwenye madabi nje, tunaangalia kinachoendelea. Uwezo ukakuta wanakunjana, uwezo ukakuta na wanangoa vitu, uwezo ukakuta wanapiga wana nani? Hapana. Tuna vitu vingi.
Pengine ni wakati sahihi wa mashabiki wa Simba kujifunza kwa Yanga Afrika. Tunaona Yanga Afrika hajapigwa lungu lolote na chama cha mpira Afrika.
Sasa ukizungumza swala la kujifunza, unaangalia vitu kama vitatu. Kwenye wingi wa watu wengi kuna vitu vinatokea. Ukiongelea Simba katika upande wa Tanzania ni klabu pekee ambayo ina mashabiki wengi sana. Na vile vile ni klabu ambayo inafundisha vilabu mbalimbali.
Lakini pia mna vurugu.
Vurugu, yani mkishakuwa watu wengi, vurugu kuwepo ni lazima. Yani hizo zina yani ndio nakwambiaje?
Hamna historia nzuri nyinyi mashabiki wa Simba.
Unajua iko hivi.
Kama angekuwa anachukua waliosababisha, hawazidi watu wanne.
Waliosababisha, lakini samaki mmoja akioza,
Hawazidi watu wanne. Hiyo ilikuwa ya zamani. Mimi binafsi Muhaya na nalikataa kwamba samaki mmoja wote wanaoza, hiyo naikataa.
si ndo kama hivi mashabiki wachache wameigharimu timu ya Simba.
Hiyo ni kwenye kanuni za utoaji wa adhabu. Adhabu inapokuja inakuja kwenye klabu ya Simba. Haiji kwa shabiki mmoja aliyofanya tukio. Hapa ndio tunahitaji elimu itumike. Yaani CAF wanapokuwa na discuss kwamba kuna adhabu inatoka, haiji kwa mchezaji mmoja, inakuja ndani ya klabu waliohusika. Mpaka sasa hivi kama umesoma vizuri, ni mashabiki wafungiwa. Hawajasema yule aliyofanya vurugu kafungiwa. Wenyewe hawamjui.
Lakini pengine ni wakati sahihi sasa wa viongozi na timu kwa ujumla wa Simba Sport Club kuweza kuwatolea na kuwapa adhabu hawa ambao wanafanya vurugu, kwa sababu tunaona mara ya kwanza kwenye ligi ya ndani mlivunja viti, lakini pia kwenye kombe la shirikisho mlipigwa faini, na hii ni mara ya tatu katika takwimu ambazo mimi nakumbuka.
Wanajua klabu ndio imefanya.
Pengine ni wakati sahihi wa viongozi na timu kwa ujumla kutoa tamko na kuweza kukemea hili ambalo inaonekana kama ni taswira au ambayo inaleta taswira mbaya ndani ya klabu ya Simba.
Issue inayokuja kwamba yani inavyotokea taharuki ya sehemu yoyote kuna haja ya kuidhibiti. Sasa unaweza ukaja kudhibiti, adhabu ishatoka. Sijui kama unanielewa. Yaani adhabu inatoka, mshadhibiti wale waliofanya vurugu.
Lakini tunaona timu haifanyi, haitoi tamko na haitoi adhabu kwa
Sawa. Tamko mnalolihitaji ni nini? Kwa sababu wengi watauliza kwamba tunahitaji tamko kusikia linatoka wapi.
kukemea timu kama timu.
Kukemea kama kukemea, wewe unajuaje hawajakemea?
Hatuoni kwenye mitandao ya jamii.
Utaonaje kwenye mitandao wakati Simba yenyewe na mitandao yake ambao sio lazima mpaka tukaweke vitu nje?
Ukiona vitu vinajirudia inamaanisha kwamba bado hamjatoa wito, lakini pia nguvu badala haijatoka.
Hapana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Simba wako vizuri kwenye kukemea hivi vitu na hakuna mwana Simba yoyote ambao anapenda vurugu ziwe zinaendelea. Hilo ukao ukilielewa.
Kama mnakemea mbona vinajirudia?
Na pia ngoja nikwambie kitu kimoja Sanga, ambao napenda kukaa nafundisha watu. Unajua mimi ni mwalimu eh? Nafikia hatua napenda kukaa nafundisha kwenye sana nikiwa kwenye media. Unaweza ukakuta mtu kavaa jezi ya Simba, lakini sio Simba ndio kaenda kufanya vurugu. Ila kutokana Simba ndio alikuwa kwenye tukio lile, basi Simba anaingia kwenye mkenge.
Mashabiki mamluki
Kuna mashabiki mamluki tunao wanaichafua brand ya Simba.
wanaichafua brand ya Simba.
Mimi hata hizo zilizotoka uwezo kaniambia kama shabiki wa Simba ndio kafanya, bado nitakukataa. Ila kwa sababu ishakuja rungu kwa Simba, tutabidi tukubaliane nalo.
Mashabiki kivuli wa Simba.
Au ni mashabiki vivuli tu wapuuzi puuzi fulani. Mimi siwezi nikakwambia shabiki mwenye akili timamu na afya ya akili anaweza akakuta mnyama anacheza akaenda kufanya vurugu. Huyo sio shabiki wa Simba, ni mamluki, wapo tu mtaani, wapo kwenye viwanja, wapo sehemu yoyote. Anavaa jezi ya Simba anaenda kuchafua. Na vile vile unapokuwa unafanya vizuri. Unajua Simba Tanzania hii ndiye anafanya vizuri hata Afrika. Kwa sababu ulikuwa unauliza mbona watu wengine hatuwasikii wanapigwa adhabu. Watapigwa adhabu wanacheza mechi gani? Robo finali kafika lini?
Yanga Afrika wamefika fainali kombe la shirikisho
Lini umemuona huko? Lini? Kipindi hicho hujakuwa vizuri eh?
msimu uliopita.
Hamna, acha biashara hizo. Hiyo ukiongelea klabu Afrika ambao mwenendo, mimi nakwambia Yanga watazidi kubaki kuwa watani wa Simba. Lakini sio washindani wa Simba.
Lakini wewe utabaki kuwa kibonde wa Simba wa Yanga.
Nakwambiaje? Yanga watabaki kuwa watani wa Simba, lakini sio washindani wa Simba. Washindani wa Simba ni wale ambao unawakuta wako kwenye top 5, top 10. Sawa, Afrika, au ndio washindani wa Simba. Hizi 20, 10 na kitu nini, sio washindani wa Simba.
Hapo hapo tutoke huko kwenye swala la mashabiki tuje kwenye swala la dabi. Dabi ya Kariakoo, ngao wa jamii. Hatimaye siku husika imefika. Mchezo hapo kesho ni mchezo ambao una tension kubwa, lakini pia ni mchezo ambao unaenda kufungua ngao ya jamii, na yule ambaye atashinda basi moja kwa moja anaenda kunyakua kombe la ngao ya jamii. Wewe kama kikosi cha Simba ukitazama kikosi chako, maandalizi, unaenda kumnyamazisha Yanga Afrika mara baada ya kuonekana haufanyi vizuri mbele ya Yanga Afrika katika misimu mitano mfululizo. Huu endapo utafungwa utakuwa ni msimu wa 6 mfululizo.
Hilo swali unaloniuliza ni zuri sana. Mimi nadhani unavyoongelea kwamba watani wanakutana, vitu viwili au vitatu vinaweza vikatokea. Mpira una matokeo matatu. Kuna kupigwa, kuna kupiga, kuna kudraw. Sawa? Simba kama Simba nadhani tumejihakikishia kwamba kesho kuna vitu tunaenda kutoa surprise nyingine.
Kesho
Tunaenda kutoa message nyingine.
Kwa nini?
Kwa nini nakwambia tunaenda kutoa message? Unajua tulifikiria hatua kwamba tukipeperusha bendera vizuri, Tanzania ikajulikana kwamba kuna klabu inaitwa Simba inafanya vizuri Afrika, mpaka duniani wanaifuatilia. Tukishatengeneza brand ya Simba kwamba ukitaja Simba wanajua ni Tanzania ipo timu inaitwa Simba. Turudi chini kwa sababu mpaka unakuja kwenda kule umeanzia chini ndio ukafika kule. Sawa.
Ngao ya jamii sasa.
Sasa ngao ya jamii ni ya ndani. Ndio maana ikaitwa ngao ya jamii.
Ambako kunaonekana huku hufanyi vizuri.
Anayekwambia sifanyi vizuri, unajua ni watu ambao wasiojua mpira.
Takwimu zinaonesha
Takwimu hazijawahi kusema kwamba Simba hafanyi vizuri.
mbele ya Yanga Afrika umefungwa.
Kama hafanyi vizuri asingekuwa kwenye klabu bora Afrika, iko nafasi ya 5, nasema hafanyi vizuri.
Umefungwa mara 5 na mtani wako.
Kufungwa ni swala la kawaida, hata niliwahi kufungwa na vitimu vidogo vidogo hivi. Usiongelee Yanga tu. Yanga nimekwambia atabaki kuwa mtani. Kama alishinda alienda wapi? Kama alishinda alienda wapi?
Alibeba ubingwa.
Alipobeba ubingwa. Sasa hivi anashiriki nini?
Kombe la klabu bingwa.
Simba anashiriki nini?
Klabu bingwa.
Wote ni wabora.
Lakini tukizungumza kimpira, mechi ya kesho unaona ukienda kufuta uteja, lakini pia utumwa ambao unaonekana kama umekuwa mtumwa mbele ya Yanga Afrika.
Ndio maana komando wetu alikuambia hapa kinaenda kutokea ni ubaya ubwela. Sawa? Unakotoa mguu tunaweka mguu.
Mara ya kwanza ulishindwa kufanya kazi ubaya bwele.
Sasa hapo nilikuwa najiandaa kuitengeneza brand vizuri nje.
Ukatoa alama 6.
Ndio maana umeona yani kama unafuatilia mpira vizuri katika upande wa Simba na Yanga, umeona hiki kipindi hata juzi tunaenda, uliona Simba kwamba tupeleke timu uwanjani. Baadaye viongozi wakasema tunabidi tupeleke timu uwanjani.
Wanasema mlimkimbia.
Sawa eh?
Mnaogopa kucheza na Yanga Afrika.
Sio kuogopa. Sisi tunasikiliza matakwa ya viongozi. Hatuingizi timu, sawa, hatujajiandaa. Mechi ya Simba na Yanga zinatoa taswira kubwa sana. Hakuna mtu yoyote ambaye anakuambia kesho tunajua tunaenda kumfunga Simba au tunaenda kumfunga Yanga. Ni mechi ambayo inakuwa ni ngumu na ni mechi ambayo ina take attention kwa watu wote. Sio kwa vijana, sio kwa wazee. Kwa hiyo mimi ninachokifikiria, timu yoyote itakayokuwa imejiandaa kufanya vizuri, kesho itafanya vizuri. Lakini mimi kama mimi ambao ni Simba kama Simba, mimi nategemea Simba kesho tunaenda kufuta uteja unaoongelea.
Wewe kama wewe huna hofu?
Siwezi nikawa na hofu kwa sababu msimu huu ndio nataka niwaambie, ndio tuna kikosi kipana.
Msimu huu
Yaani msimu huu ndio nataka nikwambie ndio tuna kikosi kipana.
baada ya kucheza ile mechi ya kwenye Simba Day dhidi ya Gor Mahia, wakasema kama hii ndo Simba ambayo itaenda kucheza na Yanga Afrika hapo kesho, basi Simba ataoga goli nyingi. Wana Yanga Afrika wanasema hivyo.
Ni mtani alikuwa anaongea, sio wana Simba wenyewe walikuwa wanaongea.
Wana Yanga Afrika na baadhi ya wachezaji.
Ni wa Yanga wanaongea. Sasa hata mimi ukiniuliza sina kuambia naenda kumpiga goli ngapi? Utaweza kubishana na mimi wakati nakwambia mimi mwenyewe naenda kumfunga Yanga?
Lakini umeitazama timu yako?
Nimeitazama nikaona ina kikosi kipana. Na kama ina kikosi kipana tunaenda kufanya kitu cha ajabu sana. Mimi ninachotaka kuwaomba ni kwamba mashabiki wengi wawe wengi uwanjani. Wajitokeze kwa wingi, waangalie kipi kinaenda kutokea. Mwendo polepole wa kobe huo unamfikishaga mbali, pamoja na kwenda taratibu.
Wewe pole pole ndio mwendo.
Na polepole ndio ishakwambia ndio mwendo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba watu wanakimbia kimbia sijui nini na nini, acha wakimbie, majivu tunayo dakika 90. Ndio utajua Simba na kikosi kipana au bado ana act movie. Lakini kama unajua ana kikosi kipana, tumesajili kwa kutumia akili nzuri. Viongozi tunao, wameamua. Moa wakarudi na benchi lingine ambao mnaliona liko smart, na wale wazee na waamini. Tutaonesha maajabu sana, sio ndani ya nchi au nje ya nchi. Sehemu zote tutainua mikono kwa kushangiliana na kupeana tano.
Wanakuambia wao wana Pacome, lakini pia wana Clement Mzize. Hapo kesho wanaenda kupigilia pale pale kwenye kichwa.
Uone kwamba hapo unataja wachezaji wawili. Sisi hatuna mchezaji yoyote ambao tunamtaja. Tunaona wachezaji wote watakao kuwa wamepangwa wataweza kufanya lolote. Yeah. Nakwambia kila mchezaji atakao kuwa amepangwa. Kwanza tunaposajili wachezaji, hatusajili wachezaji kwa ajili ya Yanga. Hatujawahi kusajili mchezaji kwa ajili ya kuifunga Yanga.
Yanga ni miongoni mwa timu ambazo mnacheza nazo.
Tunasajili wachezaji kwa ajili ya kupambania klabu yenyewe ambao ni Simba. Pia tunakuwa tunajikita kuangalia mbele zaidi. Tunabezi sana michuano ya Afrika. Hatusajili kwa ajili ya Yanga. Yanga tunamchukulia kama Singida, tunamchukulia kama Kagera. Akitufunga sawa. Hivyo unategemea thamani ya klabu kukutana mimi na Zamalek. Ni sawa sawa ninavyokuwa nakutana na Yanga.
Lakini hakuna raha tamu kama kumfunga mtani wako wa jadi, wewe kama shabiki.
Wewe unaijuaje raha tamu?
Acha hizo. Hiyo ni biashara mnaongea tu. Hiyo biashara maneno mnaongea. Mimi nisikilize kitu kimoja. Ninachotaka nikwambie.
Utani wa jadi.
Inavyosimama bendera moja. Simba anawakilisha Tanzania. Anakutana na timu kutoka Uarabuni, Saudia, huko kote huko. Sasa iko tofauti, iko tofauti.
Mbona unakimbia kwenye kichaka, unakimbia kwenye kichaka cha kimataifa?
Sanga, nisikilize.
Tupo ligi ya ndani Muhaya.
Ligi ya ndani tushaimudu.
Ligi ya ndani unaonekana upo nyuma ya Yanga Afrika.
Ndio maana nakwambiaje, ligi ya ndani tushaimudu, ndio maana unaona tunacheza kwenye vilabu ambao ni bora.
Umefungwa mara 5 mfululizo na Yanga Afrika, utakweje bora?
Yeye baada ya kunifunga alienda wapi? Yeye baada ya kunifunga alienda wapi?
Alibeba ngao ya jamii mbele yako, ukampa pointi 6 kwenye ligi kuu akachukua ubingwa.
Na akaenda wapi? Na akaenda wapi? Na akaenda wapi? Na akaenda wapi?
Ndio hiyo akachukua ubingwa.
Sasa ndio nataka nikwambie, rais wa klabu ya Yanga au rais wa klabu ya Simba ni sawa sawa na rais wa nchi.
Hapana.
Nani yuko juu?
Ipo juu rais wa nchi.
Rais wa nchi yuko juu. Ndio maana mimi Simba niko juu nawakilisha nchi.
Tunatoka sasa kimataifa, hicho ni kichaka ambacho unajifichia huku. Yanga Afrika inaonekana wewe anakufunga kila akitaka. Hufui dafu kwa Yanga Afrika Muhaya.
Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja.
Ni ukweli usiopingika.
Tumekuambia kipindi hiki komando kaingia na msemo mmoja. Wanakochezea tumepajua.
Ubaya wa boli ulishindwa kufanya kazi msimu uliopita.
Nakwambia tulikuwa tujajua wanachezea wapi. Sasa hivi tushapajua, kibandua mguu tunaweka mguu.
Wewe.
Subiri kesho. Ndio maana nawaambia mashabiki wajitokeze kwa wingi, waende uwanjani.
Wao wanakuambia mwisho wa furaha yenu ilikuwa tarehe 12, tarehe 10 kwenye Yanga, kwenye Simba Day.
Wao ndio waliongea.
Wao waliongea.
Basi sisi tunajua tuna furaha ambayo ni nzuri kuliko mnavyofikiria, ambayo ni kesho inaenda kutokea. Ndio nakwambia hivyo.
Tuzungumze kimpira. Mchezaji gani ambaye unaona ni hatari pale katika kikosi ya Yanga Afrika na anakupa mashaka wewe endapo kikosi chako kisipokuwa makini, basi moja kwa moja anaweza kacheka na nyavu?
Naona ni wachezaji wa kawaida sana. Labda ungeniuliza upande wa Simba ndio ungenikwambia kwamba bado tuna wachezaji wote wakina Kibu, sawa, wakina Mpanzu, Kapombe.
Lakini lazima
Sasa unavyoanza kuniambia mpinzani, sijaona mtu yote ambaye anaweza akatusumbua.
mshindani wa kweli lazima mkubali, lakini pia lazima tazame adui yake anakuja na nini.
Kama simuoni wa kumkubali, kama simuoni wa kumkubali.
Ina maana Pacome hujui nini huwa anafanya mkikutana.
Nalisikia ni jina ambalo anachezea Yanga, lakini sioni kwamba anaweza akaleta vurugu kwa upande wa Simba.
Pacome Zouzoua, Clement Mzize.
Yeah. Yaani yupo Yanga na anasumbua wana Yanga wenzake, sio kwa upande wa Simba. Kwa sababu wale wale unaowaongelea sasa hivi Clement Mzize na Pacome, kipindi wametumbukia kwenye klabu bingwa walikuwepo, wameshindwa kuipeleka Yanga fainali au nusu fainali au robo fainali. Mimi wachezaji nao kutajia wakina Mpanzu wamekuja juzi, wakina Kibu wameingia, wapo muda wote, wametupeleka fainali na hapo tumefanywa hujuma.
Tunazungumza. Mbona unakimbilia kimataifa Muhaya?
Ndio hapo hapo ninakojikita. Mimi nataka nipeperushe bendera ya Tanzania, sio bendera za hapa hapa ambazo zinaishia hapa Kariakoo.
Tunazungumza head to head kati ya wewe na mtani wako.
Ehe, ehe.
Wewe na Yanga Afrika unajificha kwenye kichaka cha kimataifa.
Unajua ni lazima
Tunataka utambe hapa, wewe na mtani wako huwa mkikutana vipi?
nitatamba kuanzia kesho, nitatamba kuanzia kesho.
Unakiri kwamba huko nyuma ulikuwa utambi?
Nakwambiaje? Nitatamba kuanzia kesho.
Huko nyuma ulikuwa utambi.
Yaliyopita hebu tusijaribu kuyadiscuss, ishapita. Ishapita. Hebu nitatamba kuanzia kesho.
Lakini unakiri amekusumbua miaka ya nyuma huko.
Kunisumbua hajanisumbua kwa sababu wakati anafanya haya yeye amejikita huku kwenye kuchezesha tunguli, mimi nilikuwa napambana kimataifa na nimeweza kufanya vizuri.
Kumbe
Kwa hivi vitu tushavigundua. Na pia ngoja niwaambie, hawa Yanga walikuwa wanatamba kweli. Lakini walikuwa wanatamba, unakuta labda vilabu ni vingi ambavyo vimejilemeza kwa Yanga, ambao sisi ilikuwa inatupelekea Simba kukata tamaa. Sijui kama unanipata. Vilabu 8 vyote vinadhaminiwa na GSM. Nyie Simba mnacheza mmalize hiyo ligi ishe, muendelee na ukurasa mwingine. Kwa hiyo ile ligi tuliondoa tangia kitambo kwamba kichwani tuliclash kabisa moja kwa moja.
Kwani wewe pia unadhaminiwa na GSM kwa sababu umetoa alama 6.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, unavyoongelea kudhaminiwa na GSM na kutodhaminiwa na GSM, hakuna kitu mtu kukutoa kwenye morali. Sisi walitutoa kwenye morali. Angalia pointi zilizotoka ni ngapi?
Wewe
Yanga kanipita pointi ngapi? Si 4.
si nne?
4. Alikuwa anadhamini vilabu vingapi? 8. Tena 9. Hakuna sehemu yoyote vilabu vyote ambavyo vimechukua pointi kwa Yanga. Vyote vilikuwa vinampelekea Yanga.
Wewe umetoa alama ngapi?
Nimecheza tu, yani nimevumilia tu. Yani naonewa navumiliwa.
Wewe umetoa alama ngapi kwa Yanga Afrika? Wewe.
Nakwambia nimeonewa tu. Kila sehemu nilikuwa naonewa. Mechi ya juzi uliona, nakwambia hatuingizi timu, viongozi wakasema hatuingizi timu.
Basi tuondoke baadaye saa 6 hebu tuingize timu. Sasa jamani, tunaenda kufanya nini hapa tujajiandaa? Vitu vingine tulikuwa tunaenda ili mradi tukwenda kusindikiza watu basi. Tulikuwa tunajipanga.
Tumtazame refa ambaye atachezesha mchezo. Ahmed Arajiga ndiye ambaye atasimamia mchezo kati ya Yanga Afrika dhidi ya kikosi cha Simba. Takwimu inaonekana kama Simba hamna bahati naye au huwa mnamlalamikia sana yule refa. Kesho unaona mapungufu ya refa, lakini pia unaona hizi kelele zitaenda kuisha.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ndio nimejaribu kujikita kwenye utaratibu ambao marefali wote, sio Arajiga tu. Arajiga ni refali mzuri. Mimi kama mimi naweza nikaa namuelewa kwamba Arajiga ni refali mzuri. Ila shida sina shaka naye.
Refa mzuri.
Ni refa mzuri sana.
Kesho wamefanya
Yaani sina tabu naye. Unajua shida, ngoja nikwambie kitu kimoja. Refali wakiamua kukaa smart, wakawa na weledi wa kuchezesha mpira, wakaacha uswahili wa kusikiliza huku na huku, mpira utamalizika vizuri na atakayekuwa amefanya vizuri ndiye ataondoka na pointi zinazohitajika kuchukua ngao ya nini? Ngao ya jamii. Lakini refali akianza uswahili, linapigwa goli huku na yenyewe anaanza kushangilia. Unajua ndio tunakoharibu mpira wa Tanzania. Refali unamuona kweli ana mapenzi na Yanga. Sawa eh? Yanga anapiga chenga, anapiga buti, anafurahia tu. Unaona kwamba kuna kitu kinakuwa kinafanyaje? Kinaendelea ambao sicho. Lakini ninachokiamini atakayekuwa amejiandaa vizuri ndiye ataondoka na ngao ya jamii ambao naitegemea Simba tumejiandaa kwa ajili ya kuichukua ngao ya jamii.
Dabi ya mara ya mwisho kulikuwa na marefa kutoka nje, sasa hivi marefa kutoka ndani. Pengine tutegemee zile lawama, lakini pia kauli za kusema refa huyu amependelea hivi, kwa sababu mchezo wa mwisho ambao marefa walitoka nje hatukusikia kabisa hizo kelele. Kesho ni muda ambao pengine wataprove kusema wao watachezesha kwa haki au kelele zitaendelea.
Unajua unavyojitoa kwamba unaenda kuchezesha Simba na Yanga, ni lazima unabidi utulize kwanza kichwa wewe popote pale unapokuwepo. Kwa nini? Ni zile attention sana hizi timu mbili. Sawa? Zina mama, zina wabibi, zina wababu, zina vijana. Kwa hiyo ni lazima utake attention sana. Sawa? Lakini ukikurupuka ukasema kwamba unaenda kumwangalia Simba, unaenda kumwangalia Yanga, na bado unafika pale unamkuta anayechezesha unamjua kwamba anatoka wapi. Unajua sisi tunaishi nao. Ndio maana nahitaji watu tuwe smart, tupendane. Huo utani unaishia huko huko tunako upeleka utani. Lakini tusianze kuingiana ndani ambayo itakuwa ni tabu sana. Kwa hiyo na marefali wanavyoingia pale, aone kwamba yeye ndio baba, ndio mama kuchezesha ile mechi. Aondoe ile ya kuonekana kwamba mimi hawa ndio watoto wangu. Hapana. Akae katika sehemu hii, sehemu moja. Akikaa kwenye sehemu moja tutaenda vizuri. Lakini sasa hivi hata wana Simba wako smart sana. Refari yoyote atakayefanya fyongo, sisi tutaweza kwenda naye sawa tu. Hatutakubaliana tena uonevu. Refari anabeba timu fulani na sisi tunanyamaza, hatuko tayari.
Haupo tayari. Lazima mpaze sauti.
Hatutapaza sauti.
Lazima mseme naye.
Tutasema naye. Kwa hiyo hata Arajiga ajue kesho. Sawa eh? Mechi anachezesha kesho. Kwa sababu alikuwa chini. Sawa? Ndio nani tulikuja kuleta waamuzi kutoka nje. Sasa hivi anajua attention. Kwa nini msimu unaisha mimi sikuchezesha?
Mnamfuatilia kwa jicho la karibu.
Kwa nini sikuchezesha? Nilikuwa na makosa gani? Kwa hiyo makosa niliyokuwa nayo niyasaishe ili watu wanielewe. Kwa hiyo nadhani hii ni swala la Arajiga kuwa vizuri. Hii swala la Arajiga kuwa vizuri, kuamua kuchezesha mpira vizuri. Akichezesha vizuri hatuna haja naye. Kwa hiyo Arajiga amechezesha mara ngapi tunatoka pale tumelizika na point ambao wenzetu wanakuwa wamechukua au sisi tunaweza kuwa tumechukua. Hatuna tabu naye sana, ila awe smart. Tunahitaji refari awe smart. Asipokuwa smart sisi tutapaza naye sauti.
Mtapaza sauti.
Tutapaza sana sauti.
Mtasema naye.
Yaani hapo, yani akishazingua tena, hapo ndio tutahitaji bodi ya ligi, TFF kwa ujumla, tuanze kutoa nini?
Marefa.
Marefali nje. Hatutahitaji tena dabi kuchezeshwa na mtu wa ndani.
Kwa kesho mnawaangalia.
Kesho yani tuko kwenye kuangalia kwanza hata marefali. Nyewe mnaangalia Simba na Yanga, hata refali atakuwa anaangalia kwamba atakuwa smart.
Mnamzoom.
Sio kumzoom kwa karibu tena. Unajua bwana.
Fungwa mara 5 mfululizo siteseke.
Nilikuwa Ulaya. Nilikuwa napanda ndege. Wakati nafungwa fungwa nilikuwa nawaza kupanda ndege.
Wewe ulikuwa ni mtumwa wa Yanga Afrika.
Nakwambia. Unaweza ukasema hivyo, lakini nadhani utumwa na wenyewe ni basi. Boss karudisha kikosi chake cha benchi ya ufundi. Jairuti keshaingia.
Sasa unataka nini? Matajiri kwa matajiri. Unajua pale ni matajiri kwa matajiri, ndio maana unaona kila kitu kiko bora kwa upande wa Simba.
Bwana, tumalize na hili. Kuna wachambuzi ambao wanasema Simba kesho anaingia kama underdog mbele ya Yanga Afrika kutokana na rekodi, lakini pia matokeo ambayo yamekuwa yakipatikana kati ya Simba na Yanga Afrika. Je, wapo sahihi kukuita wewe Simba ni underdog mbele ya Yanga Afrika?
Unajua, sikiliza, yule ni mtazamo wake, kaamua kuiona Simba ni underdog, ambao ni wachambuzi.
Wachambuzi hao.
Unajua uchambuzi sio wote. Na kuna wachambuzi wengine wachambuzi uchwara, anachambua chambua tu, anaongea ongea, katoka huko kajiunga bando, anakuambia ni mchambuzi. Lakini wakuta hata elimu ya kusomea hajasomea uchambuzi. Ndio anakuambia Simba hivi, Simba Afrika iogope wewe Yanga uje useme Simba ni underdog.
Lakini unapoteza maana.
Una akili timamu kweli? Unakuwa na akili timamu? Unasema Simba underdog kwa misingi ipi?
Kwa misingi ya kwamba mmefungwa mara 5 mfululizo.
Kufungwa mara tano. Wakati nafungwa mara tano nilikuwa wapi?
Hapa hapa.
Mimi nilikuwa napeperusha bendera huko. Wewe unaniambia na hebu ambie waache hizo biashara bwana.
Wachambuzi.
Wachambuzi wa uchwala waache mambo yao. Simba bado iko juu. Simba inabeba taifa la Tanzania kwa kipindi hiki. Sana tu.
Mkifungwa kesho nani mtamlaumu?
Kwa nini unakimbia kufungwa Sanga na Yanga?
Mkipata ushindi kesho nani mtampongeza?
Mimi nadhani atakayekuwa amepata ushindi tutampongeza, lakini naamini atakuwa ni mimi tu.
Wewe kama Simba ukipata ushindi utampongeza nani?
Sasa nimepata ushindi tena nampongeza nani? Najipongeza mwenyewe Simba.
Si huwa mkifungwa huwa mnamlaumu Mangungu?
Nadhani huu sio muda wa kujadili kwamba viongozi wanaenda kufanya nini. Viongozi ushafanya yao, wachezaji tumewaona, mashabiki tuko tayari, jezi mmeziona. Unajua kuna vingine vinakuondoa kwenye morali wa kwenda kuangalia mpira. Tunazo sababu, matajiri wapo. Wewe unasikia Jeruti anakuambia milioni 100.
Milioni 100.
Mo yupo anawaambia mtakapo kwama kwama niko na nyie bega kwa bega. Sasa tuna shida gani Yanga? Simba tuna shida gani? Tuna shida gani Simba?
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni kuambia mashabiki wa Simba na Yanga, tutulie. Tutulie sana, tupunguze hivi vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea. Tuoneshe upendo. Sisi ni wamoja, tunasafiri kwenye daladala moja, tunalala nyumba hizo hizo za Simba na Yanga. Mivutano tuachane nayo. Tusitengeneze makundi ndani ya hivi vilabu viwili. Tusivutane, tusipigane. Tusivunje viti. Tuwaheshimu viongozi wanaotuongoza. Unajua shida ni elimu tu ambayo inahitajika. Tuheshimu viongozi, tupende viongozi, tuhamasishe watuletee wachezaji tunaowahitaji ili na sisi tuzidishe nini hamasa. Lakini swala la kutukana mabrandi, kutukana sijui nini, kutaka kuingia kiundani, hapana. Kwa sababu sisi tunaongelea soka sisi la Simba na Yanga, sisi ni watoto wadogo sana. Kuna babu zetu walioanzisha hizi Simba na Yanga. Kwa hiyo tusipende sisi kuonekana kwamba ndio tumezianzisha. Tuwe na discipline ya kuheshimu kwamba kuna watu washatangulia walikuwepo kwenye Simba na Yanga. Leo hii hatuna sababu ya kuonesha sisi tuna migongo ya kutuna kuliko waliokuwa wameanzisha hizi Simba na Yanga.
Umelisahau hili Muhaya Msomi. Kesho unaingia kwenye mchezo wa dabi pasipo Simba mweusi Jonathan Sowah, lakini pia Bajaber naye hatakuwa sehemu ya kikosi.
Simba nishakwambia kitu kimoja ambao nawaambiaga kila siku. Simba asajili mchezaji kwa ajili ya kucheza mechi moja.